Tutakwenda kulisikia neno la Mungu. Leo nitakuja kama mwalimu, sitakuja kama mhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutajifunza neno linasema wajibu wa kila mshirika wa kanisa. Wajibu wa kila mshirika wa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala niseme tutasoma neno linasema jukumu, maana wajibu ni jukumu. Wafaransa wanasema responsabilite. Jukumu la kila mshirika wa kanisa. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Mara kwa mara ninakutana na watu, ninawauliza, je, unajua jukumu lako kanisani? Watu wengi wananiambia hivi, mimi kanisani ni kuingia na kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ninapopata majibu kama hayo, ninaelewa ya kwamba watu hawajaelewa jukumu lao.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maana unapotoa jibu ya kusema kwamba wewe kanisani ni kuingia na kutoka, haujaelewa jukumu lako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nitakwambia kwamba ndani ya kanisa kuna jukumu la kiongozi, kuna jukumu la mchungaji, kuna jukumu la mwalimu, kuna jukumu la waevangeliste. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jukumu la wanakwaya na pia kuna jukumu la mshirika wa kanisa lipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ndiyo tutakwenda kuyaona siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ingine wakati watakapokuuliza jukumu lako, usiseme kwamba mimi ni kuingia na kutoka, lakini upane majibu.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ili wakuone ya kwamba wewe ni Mkristo uliyeivya katika maneno ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na jukumu la kwanza ambalo tutakwenda kuliona la sisi wa Kristo linasema kujengana na kufarijiana sisi kwa sisi. Shangilia sana ajili ya utukufu wangu. Ile ndio jukumu la kwanza ambalo Mkristo anapaswa kuwa nalo, kujengana na kufarijiana sisi kwa sisi. Utatusomea Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 11. Yaani tunahitaji kufarijiana. Mimi na wewe tunahitaji kufarijiana. Mimi na wewe tunahitaji kujengana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunapoendelea kuwa kwenye kanisa, wakati tunapoendelea kumungoja huyu Bwana Yesu aje kuchukua kanisa lake, mimi na wewe tunahitaji kuendelea kujengana na kufarijiana. Ile ndio jukumu letu la kwanza. Kama umepaona utasoma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma pale tusikie.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 11 unasema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake
Ndio. Basi farijianeni na kujengana, kila mtu na mwenzake.
vile.
Ikiwa kama ni Adolfine na Maua, wafarijiane na kujengana.
Amen.
Ikiwa kama ni Timothy na Padu, wafarijiane na kujengana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni jukumu lako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Limeandikwa kwenye Biblia, halijatoka katika mafikira yangu, hapana. Biblia ndio inasema mimi na wewe, kila mtu na mwenzake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tufarijiane na kujengana. Endelea.
Vile vile kama mnavyofanya.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Unahitaji kufarijiana na mwenzako, kujengana na mwenzako. Tunahitaji kutembeleana wakati mwenzako ana shida, wakati mwenzako anapita katika vipindi vigumu, wakati mwenzako ana kitu ambacho kinamsumbua, lazima umfikie, ujenge moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Umwambie maneno ambayo yatafariji moyo wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ambayo yatamtosha kwenye ile situation ambayo sio nzuri na kumuhamisha kwenye situation ambayo ni nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndilo Wakristo wanahitaji kulifanya. Lakini sasa siku ya leo watu tumeenda kinyume na hayo, na tumeanza kuliko kufarijiana, tumeanza kuumizana.
Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Munifate naposema amina, jibia, nitajua tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufarijiana sisi kwa sisi, kujengana sisi kwa sisi. Ndani ya vinywa vyetu hapapashi kutoka neno baya ambalo litamfanya mwingine aumie, litamfanya mwingine akose amani. Ikumbukwe kwamba neno la Mungu linasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yaja kwa sababu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme ole wake yaja kwa sababu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme huyu mtu angelistahili hata jiwe likafungwe kwenye shingo kwake na akatupwe baharini kuliko kumkosesha mtu amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno tunayoyaongea yawe ya kujenga mioyo ya wengine. Maneno tunayoyaongea yawe ya kuwafariji wengine. Hivyo ndivyo Bwana anavyopenda kwa kanisa lake. Kwa wale ambao wanamsubiri aje kuwachukua, lazima tufarijiane, lazima tufikiane manyumbani. Kuna wengine wako hapa hawajawahi kufika kwa mwenzake, hajui mwenzake ni wapi, anaishi wapi. Na hiyo ni kosa kwa Wakristo. Ni jukumu lako mimi na wewe, ni ujue anapoishi, nijue unapoishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusomee pia Waefeso 4:29
Tunasoma Waefeso 4:26 au 26 na 9 thamani 29.
na 9. Ndiyo.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno lenye liko ovu la ubaya lisitoke kwenye kinywa chako. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe umeokoka, kama wewe umemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hauhitaji kuyatoa maneno maovu ndani ya kinywa chako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Endelea.
Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Bali sema tena mzuri,
Bali lililo jema.
bali lililo jema. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika vinywa vyetu lazima neno lililo jema ndilo litoke kwa kinywa chetu.
Amen.
Unapoongea hakikisha neno lililo jema limetoka kwenye kinywa chako.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukitoa neno jema kwenye kinywa chako litanifariji mimi, litamfariji Bwana Mitima, litamfariji Papa Padu, litamfariji Maua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Litamfariji Fatuma Swedi. Lakini kama unaitosha neno ambalo ni baya, halitamfariji, litamvunja moyo, litamkosesha amani, litamuumiza.
Amen.
Lakini na wewe sasa, Bwana Yesu siku moja utakuwa na kesi naye.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kitu cha pili, wala jukumu la pili, kupendana sisi kwa sisi. Kupendana sisi kwa sisi. Hilo ni jukumu letu la pili, wala ni wajibu wetu wa pili kama Wakristo, kama wana wa Mungu. Wakati mtu anaacha dhambi, anamsogelea Yesu, ni kwamba ameingia katika familia ya wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati unapoingia katika familia ile ya wana wa Mungu, lazima sasa tuishi kwa upendo sisi kwa sisi. Tusomee Yohana 13 na mstari wa 34. Lazima tuishi katika kupendana. Biblia inasema upendo haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo unavumilia. Upendo hautizami mabaya. Upendo unafanya vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusomee Yohana 13:34. Ni vizuri sana kuishi katika upendo kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu sisi sote baba yetu ni mmoja. Watoto wa baba mmoja hawezi kubaguana.
Amen.
Watoto wa baba mmoja hawezi kupigana.
Amen.
Watoto wa baba mmoja hawezi kuongeleana vibaya.
Amen.
Watoto wa baba mmoja hawawezi kutangaziana mambo mabaya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa sababu tuko watu wa mtu mmoja, lazima tuishi ndani ya upendo.
Amen. Amen.
Tusomee
Tunasoma Injili ya Yohana 13:34. Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Amri mpya nawapa.
amri mpya. Sijui kama umeelewa nini amri. Mkirundi wanasema ni tegeko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Teke. Amen.
Soma pale.
Amri mpya nawapa.
Amri mpya wala shurti anatupatia.
Yeah.
Sema, endelea.
Mpendane
Mpendane ni shurti, mimi na wewe tupendane. Endelea.
kama vile nilivyowapenda ninyi,
Kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi. Endelea.
nanyi mpendane vivyo hivyo.
Nanyi mpendane hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Mimi na wewe tunahitaji kupendana kama jinsi Kristo alivyotupenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji kuoneshana upendo. Bwana Yesu atusaidie sana, kama jinsi Kristo alivyotupenda. Anasema kama jinsi nilivyowapenda mimi, nanyi mpendane. Amri mpya nawapeni nyinyi. Hiyo ni amri. Usipompenda mwenzako haujatimiza amri ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unapompenda mwenzako utamsaidia. Unapompenda mwenzako utamjali. Unapompenda mwenzako utamtendea mambo mazuri.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini kama umpendi utamfanyia mambo mabaya.
Yeah.
Kama umpendi utamuua mwenzako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama umpendi utampa sumu kwa sababu umpendi.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukiona mtu anapana sumu kwa mwenzake, yani ampendi yule mtu. Kwa sababu upendo ndani ya mle mtu ungelikuwa, hangefanya hivyo. Angesikia huruma. Hiki kitu nikikifanya ni kitu kibaya, kitaumiza mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kanisa la leo limepoteza mwelekeo. Na ndio kwa maana Wakristo wamesema tumwache Roho aongoze kanisa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Watu tumetoka kwenye mstari, kila mtu ameenda kuvyako mambo yake, na imekuwa ni chukizo machoni kwa Mungu. Lakini neno la Mungu linasema naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Amen.
Muda wote anaweza kuja, muda wote anaweza kufika.
Amen.
Akikukuta huko katika mambo yasiyofaa, wewe utabakia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe utabakia na wengine watapelekwa, lakini Bwana Yesu atusaidie sote tupelekwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha tatu, wala jukumu la tatu, kutiana moyo wakati wa msiba na kuzikana. Kutiana moyo wakati wa msiba na kuzikana. Wakati mwenzako anapoteza mtu fulani, wakati mwenzako na msiba, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, lazima ufikie nafasi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo vitu havijaanza leo. Unapoenda hata katika kitabu cha Yohana utayaona wakati dada zake na Lazaro walimtumia Yesu habari ya kwamba Lazaro ameshakufa. Wakati Yesu alirudi, alikutana Wayahudi wako ndani ya nyumba wakifarijiana, wakitiana moyo.
Amen. Amen.
Yaani hayo mambo yalianza tangia zamani, hayaanza leo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina, amina. Amen.
Lakini wewe kama hujafanya vile, haujafanya kitu kizuri.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alimzika Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufariji inasema kutiana moyo wakati wa msiba na kuzikana ndio jukumu la tatu. Mungu alimzika Musa. Kama Wakristo, wakati kuna kuwepo na msiba ambao kwa mfano hapa patokee msiba hapa Kansas, kama kweli wewe ni Mkristo, hauhitaji hata kwenda kazini. Siku hiyo lomba ruhusa, uende kumzika mwenzako, uende kuwakutia moyo wengine. Bwana Yesu akusaidie sana. Ni kitu kikubwa chenye baraka tele machoni pa Mungu. Hata na Mungu alikifanya. Tusomee Kumbukumbu la Torati 34:5-6. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbukumbu la Torati 34:5-6. Lazima ufike, lazima uache siku hiyo. Kuna wengine wanasema sitaenda nachoka, sitaenda nina mambo mengi. No, kama taofu, kubali hata point kwa sababu ya kufanya kitu cha baraka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu kuzikana ni jambo kubwa.
Kwenda kuwatia wengine moyo wakati wanalia, sio rahisi kupoteza, sio rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko rahisi, ni kipindi kigumu.
Amen.
Sasa ule mtu ambaye amepoteza anahitaji awe na watu pembeni ambao watamtia moyo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini mkimtupilia hivyo hayakuwa kitu kizuri, akileti baraka mbele ya Bwana. Lakini utakapofanya hivyo ni baraka. Soma.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 34:5-6. Tunasoma, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu.
Bwana akamzika.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Bwana anazikana, Mungu mzima anazikana. Je, wewe huwezi enda kuzika wengine? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jua nini wewe hauwezi acha, hauwezi jipa muda na wewe kwenda kuwazika wengine. Lakini siku ya kuzika wengine wewe umeleta masababu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na Bwana Yesu atuhurumie sana. Siku hiyo tafuta muda uende kukazi, waambie ndio naheshimu kazi, lakini tunapendwa, ametuacha, tunahitaji kumtia moyo, tunahitaji kwenda kumshindikiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ni jambo la baraka machoni kwa Mungu.
Amen.
Shangilia sana ajili ya utukufu.
Amina.
Kitu cha nne, jukumu la nne, kujuliana hali na kuombeana wakati wa ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujuliana hali na kufanya nini? Na kuombeana wakati wa ugonjwa. Unapoona mwenzako ni mgonjwa, unapoona mwenzako hawezi, muombee, kwa sababu wewe ni Mkristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi sote tumefanya mwili umoja ambao ni mwili wa Kristo.
Amen.
Kama huyu ni mwili umoja, nikiumia hapa hapa kwenye kidole, mwili wangu mzima utaumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unapoona mwenzako ni mgonjwa, ona kwamba yule ugonjwa ni kama wako na ni lazima umsaidie kwenye maombi ili akapate kutoka kwenye shida lile la ugonjwa. Maana sio rahisi kuwa na magonjwa ndani yako, haiko kitu rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama kuna watu wameshaumwa hapa, usikie jinsi vinakuwa vinasumbua. Mtu halali. Kuna wakati wengine wako na ngoroma na mwingine iko nateseka. Magonjwa iko kitu kizuri. Tumuite Bwana na Bwana atakuwa jibu, atamsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tusipofanya hivi, hatufanyi kitu kizuri. Neno ni jukumu letu sisi wa Kristo. Tunaposikia Raimoni mgonjwa, tumuombee Raimoni akapone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende tumtembelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumjulie hali, tujue, mpigie hata mwenzako simu, muulize unaendelea aje siku ya leo. Unapokuja hapa kanisani kuna watu haujawaona, wapigie simu, mbona siku ya leo sijakuona, shida gani ulipata? Bwana Yesu atusaidie sana. Umwambie tulikumisi siku ya leo, tungelipenda kuwa na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda anaumwa, fika umuombee. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo nalo ni jukumu lako. Jukumu la tano, kushirikiana na wenzetu wakati wa furaha. Lakini kabla niende pale, acha tusome kwa sababu ya kujuliana hali, tuone hata zamani watu walijuliana hali, yalikuanza leo. Tusome Wafalme wa Pili 8:29. Uandike hiyo verse kwa kujuliana hali na kuombeana wakati wa ugonjwa. Utaona hata zamani wafalme walijuliana hali, wafalme walitembeleana hata wakati wa magonjwa. 8:29. Siku za leo tunaona watu wanaingia mahospitali, wengine hawaendi kuwaona. Tunasikia watu wengi wako ni wagonjwa, lakini wengine hawafanya hatua kwenda kuwaona katika ule ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hicho sio kitu kizuri. Tusomee Wafalme wa Pili tuone pale.
Tunasoma Wafalme wa Pili 8:29.
Uende polepole, karibu.
Akarudi Yoramu mfalme Auguzwe katika Yezreeli
Mfalme Yoramu alienda kuugua.
jeraha walizotia Washami huko Rama alipopigana na Hazaeli mfalme wa Shamu.
Endelea. Ndiyo, endelea.
Naye Ahazia mwana wa
Naye Azia,
Yehoramu mfalme wa Yuda
endelea. Unasikia kule Azia akashuka kwenda kumwangalia mwenzake alipokuwa mgonjwa. Endelea.
akashuka amtazame Yoramu mwana wa Ahabu huko Yezreeli,
Akashuka na kwenda kumtazama Yoramu
kwa sababu alikuwa hawezi.
kwa sababu alikuwa hawezi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mtu mwenyewe hawezi, ni mgonjwa, akakwenda kumtizama.
Ndiyo.
Ndivyo walivyokuwa wakiishi zamani, na sisi lazima turudie kwenye hiyo njia. Ni njia nzuri ambayo wengi tumetupa mwelekeo wao. Mwenzako anapokuwa mgonjwa, mfikie, uende kumtizama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ya tano nilisema kushirikiana na wenzetu wakati wa furaha, na hili jambo limeshindana pia. Ingawaje tunaweza kuwaona wenzetu kwa shida, na pia ni vizuri kuwashiriki kwenye furaha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kushirikiana na wenzetu wakati wa furaha. Wakati unasikia Mama Dolphine alijifungua, fika kwake.
Ovina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Wende kamuone. Lakini leo nikisema niulize Mama Dolphine, wakati ulijifungua uliona wangapi? Utasema labda nilikuona wewe mchungaji tu. Nikisema niulize mke wangu, wewe wangapi walikia kukuona? Sasa niliona watano labda. Hatuko watu 100. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mniangalie mimi, mnifuate mimi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafundisho mazuri shetani hapendaki watu wayasikie.
Yeah.
Kila mtu ninapomwangalia naona intention, sio hata ananifuata, sio hata anifuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Kushirikiana na wenzetu wakati wa furaha. Tunaposikia mwenzetu amepata mtoto, twende tukamwona. Wana wa majusi walipoambiwa habari za huyu Yesu, walisimama na wakakwenda.
Amen.
Tena wakwenda mikono mitupu? Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hawakwenda mikono mitupu, kuna kitu walibeba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wewe wakati unapokwenda kumwangalia mwenzako, usiendi mikono mitupu. Wakati unasikia mwenzako alijifungua, wakati unasikia mwenzako amepata mtoto, fanya hatua kwanza ya kwenda kumuona. Pili, beba kitu, kwa sababu ni kitu cha furaha kimepatikana. Mtoto ni kitu cha furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini siku ya leo watu wameacha kufanya mambo haya. Unakutana na wengine wanaenda kuona watu, kuona mtoto mikono mitupu. Wakristo wa leo ni upendo huyu? Ni upendo. Unakwenda hapa Marekani chakula inajaa, hapa Marekani maji zinajaa, hapa Marekani madaipa yanajaa. Mtu anapozaa, wakati alikuwa labda anatumika, amekaa nyumbani muda mrefu hatumiki, siweze kumwangalia na kitu, kwa sababu kuna mapungufu ya matumizi fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unakutana anaenda mikono mitupu. Unaenda ona mtoto. Unaenda ona mtoto. Mtoto utamwona mikono mitupu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hao mamajusi walienda kumwangalia mtoto Yesu, walienda na kitu, hawakwenda hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha tutasoma hapo na utatusomea Mathayo 2:11. Tuko kwenye nani ya tano, inasema kushirikiana na wenzetu wakati wa furaha. Wakati unasikia mwenzako ana kitu cha furaha, fika. Tuna harusi kanisani. Wengine wanapoambiwa tuna harusi kanisani, tumchangie mwenzetu, anaanza angalia chini. Lazima tujiguse unaposikia harusi, ni kitu cha furaha. Mimi nilimwambia mke wangu, Mtu atafanya hapa harusi. Si tutachukua limousine juu yake. Kama ni 1000 tutaitoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulisikia neno ambalo nilisema? Kama ni limousine ya 1000 tutafanya nini? Tutatoa.
Amen.
Kwa sababu ya kumsupport. Kwa sababu ni kitu kizuri. Harusi ni kitu cha furaha, ni kitu cha baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kusema tuna hela nyingi, hapana, kwa sababu ya upendo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo sio kusema mpaka ukuwe na pesa, ile yenyewe unaweza unaifanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Soma pale Mathayo 2:11.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 2:11 inasema, wakaingia nyumbani
Wakaingia nyumbani mwa majusi hao.
wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
wakaanguka wakamsujudia.
Wakaanguka kwa sababu yeye alikuwa mfalme, wakamshujudia.
Nao walipokwisha kufunga hazina zao,
Nao walipokwisha kufunga hazina zao,
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Amen.
Shangilia sana ajili ya utukufu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walitoa vitu vya thamani kwa sababu ya mtoto. Ile ndio upendo na ndio Bwana anavyotaka kwa kanisa la Mlima wa Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakubaliana na mimi, acha pepe katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka.
Amen.
Wakati tunasikia tumepata mtoto, mpaka mama wa mtoto aseme, lile kanisa letu nalipenda kabisa. Hivi vitu vyote kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msifanye tu kwangu, hapana. Msifanye tu kwa mwalimu hapa, na kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kipindi kile sisi tulijifungua, nilimuuliza mke wangu walimpa nini, nikaona ananiambia kuna dola 400 hapa, watu walikuwa huko. Nikasema wamefanya kitu kizuri. Hizi dola 400 zote watu wanaleta tu kuja kuona mtoto, ni kitu kizuri, lakini usifanye kwa mchungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanye kwa kila mtu. Kama kwa mchungaji uliendaka kuona ukabeba kitu, na kwa mwenzako beba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha sita, kuhakikisha kanisa letu linakuwa. Oh, samahani, hicho kitakuwa cha saba, nitamalizia na hicho samahani. Kuombeana na kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuombeana na kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuchukue mizigo ya wenzetu, tuone kama ni yetu, ataangusha hii kitu. Please, watu mkamate walisema hicho kitu please. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombeana na kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi. Mzigo wa mwenzako ukamate kama ni wako. Unaposikia mwenzako anakuambia sina diaper, uko na pesa, nunua ile diaper na mupatie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa Kristo wa leo, mwenzake anapomwambia sina diaper, pale pale anazunguka kwa mtu mwingine, unajua hana diaper, wanaanza kumsegenya. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini haupashi kufanya vile. Kile unapaswa kufanya kama una hela, wende. Bwana Yesu atusaidie sana. Msaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Bwana anataka.
Amen.
Tusaidiane, tukuchukuliane mzigo sisi kwa sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Timotheo, simama kidogo. Kama Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ndugu yetu tumekuwa hapa naye kama, lakini alikuwa ananizuia kuniambia, lakini aliniambia nikasikia imenigusa sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nikajizuia hata kuwaambia nyinyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu ambacho anakihitaji ambacho kitagharimu how much? You said 600? Kitagharimu 600 ili apate kupata. Maana anatumika, ndio. Kuna wakati anatumika kazi inaishi kwa kutokana na kwamba Kuna vitu anakosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ana shida apate dola 600. Lakini naamini kwamba mtu mmoja anaweza kuvifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaamini ya kwamba mimi na wewe tunaweza kufanya na hii pesa ikapatikana.
Amen.
Nani anakubaliana na mimi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana na mwenzetu akafurahi. Tumechukua mzigo, njoo kuchukua mzigo wake.
Yeah.
Hata tusahau kwa hiyo jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo tutafanya hapa. Ili leo hii 600 ende nayo.
Amen.
Shangilia ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna utaleta wiki ijayo, lakini leo tutoke hapa tunajua 600 imepatikana.
Amina, amina.
Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu Bwana anapenda tuchukue mizigo ya wenzetu, tuijitwike sisi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina kubwa.
Unapofanya hivyo hata Mungu atakuheshimu, atakupenda.
Yeah.
Tusomee Wagalatia 6 mstari wa 2. Tusikie. Nataka kumaliza.
Tunasoma Galatia 6:2. Mchukuliane mizigo.
Muchukuliane mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuita kuchukuliana mizigo. Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
Amen.
Na Mungu atakufurahia utakapofanya hivyo. Mungu ataona ya kwamba huyu hakika ni mwana wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu cha mwisho tutaangalia kuhakikisha kanisa letu linakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha mwisho nafikiria ni cha 7, kuhakikisha kanisa letu linafanya nini? Linakuwa. Mwambie mwenzako kuhakikisha kanisa lako limekuwa.
Lako limekuwa.
Sijasema kama kanisa litakuwa kama jinsi tunaona huyu, yani linaongezeka urefu. Sijui kama umeelewa kukua. Nani ameelewa fanya hivi? Nani ameelewa? Nani hajaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha kanisa letu, maana yake kuhakikisha kanisa letu limeongezeka watu. Shangilia ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo nalo ni jukumu lako. Utasema hiyo ni ya pastere tu. Unifuate vizuri. Nasikia vifuyofuyo kidogo. Utasema hiyo ni jukumu la mchungaji tu. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni jukumu lako na wewe na mimi. Sisi sote tunasaidizana, kanisa letu litapanuka. Tutasaidizana aje? Jinsi wewe utashuhudia kanisa yako, kanisa yako itakomana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sikuwa nazoea kuona mafilamu sana, lakini kuna filamu moja niliona ya Kitanzania zamani na wakati nairudilia hata nyumbani, inasema Village Pastor, ilichezwa na Kanumba, Steven Kanumba. Ile inafanyaka nifate sana. Kuna mafundisho mazuri nilitoa pale. Yaani Wakristo walikuwa wanaenda wanafanya hivi, wanaenda kwenye culture. Wakiona watu wako wanapigana, watu wanafanya nini, wanawashuhudia. Mwache, sio jambo lizuri hii. Nje kanisani kwanza tuna mchungaji wetu mzuri, yuko pale, atawasaidia, atawaelekeza jinsi ya kutembea. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Wakristo walio waeko hivi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unakutana Mkristo ndio anaingia mkanisa lakini anamuongea mtumishi wake mbaya. Wengine watakufuata kweli? Wengine watawafuata kweli? Sisikie, hamna sauti kweli? Wengine watawafuata kweli?
Hapana.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Unakutana anasema mimi naingia pale, mimi yule ndio mchungaji wangu, lakini hautoi hata témoignage ya mchungaji wako. Au msemee mambo mazuri kwa wale watu unakutana nao, lakini unamsemea mabaya, hata kufuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Angelipenda kuja kwa kanisa lenu, hata kuja kwa sababu unaongea vibaya juu ya mchungaji wako. Atasema niende kufanya nini pale? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua huyu bwana Mitima nampendaka sana upapa.
Yeah.
Unisamehe kusema hicho kwa sababu na Mungu anasema ninawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Mungu alisema hivyo, acha na mimi niseme nampendaka huyu baba. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Mama Eliza alikuja mimi sikuwa namjua. Mama Eliza hakukuwa ananijua. Lakini huyu yeye ndio alishuhudia Mama Eliza utumishi wangu kwake, Mama Eliza akanifuata. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikamjua Mama Eliza. Mama Eliza kipindi kile anakuja ajui hapa wandugu, lakini akaniconnect. Nikamfahamu. Tukaanza kushirikiana mpaka leo. Nashirikiana na Mama Eliza miaka 4 nafikiri hivi. Tuko pamoja. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu amubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ushuhudie mchungaji wako vizuri kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uliseme kanisa lako vizuri kwa watu. Ndio unajua lile kanisa letu ukifika vrema utamkuta dada Salama kiimbisha unafurahi. Utamkuta dada Debora kiimbisha unafurahi. Ukimkuta Kennedy naye akisimama pale ni vingine vitu. Njoo ujione raha. Njoo upate mambo mazuri.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ule mtu atakosa kuya kweli?
Lazima aje.
Nasema ule mtu atakosa kuja kweli?
Ni lazima atakuya.
Lazima atakuja. Kwanza ataanza kukuuliza ni wapi mnaingilia, yani atakukosesha amani mpaka ajue, kwa sababu ya jinsi ulivyomwambia maneno mazuri juu ya wale watu unaoshirikiana nao, juu ya sifa na maabudu inayokuwa kanisani mwenu, juu ya kwaya yenu inayokuwa kanisani mwenu.
Yeah. Amen.
Wengine unasikia ile kwaya haijui kuimba. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tangaza kwaya yako vizuri. Hivi wametoa nyimbo yao ya kwanza imetoka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi nimeisukuma kwa watu wengi. Lazima na wewe ufanye vile.
Amen.
Uambie watu na kutumia kwaya yetu ione jinsi ilivyoimba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amina.
Watu wataifurahi kuiona na wataipenda kwaya. Kama jinsi kwanza wewe unaipenda.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi nikitumia watu watano, yeye akitumia watu watano, kila mtu watu watano watano, mdakika moja watu ngapi watakuwa wameona kwaya yetu? Watu wengi. Lakini wewe ukikutumia ile nyimbo ya kwa unaangalia, unatia pembeni. Bwana Yesu aturumie sana. Huruma hiyo itafanya kanisa yako kukomala? Hapana, bali itaharibisha kanisa yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana nimesema itategemeana na wewe kuhakikisha kanisa lako linakuwa. Ndio, na mchungaji ana kazi, lakini na wewe mshirika unalo kazi la kutetea kanisa lako huko. Wengine watainuka watalisema kanisa lako vibaya, lakini wewe utasimama na kulitetea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Utamwambia wewe, kuna watu wengine mimi sijui kama inakuwa ni akili kwa maana yake. Unakutana mtu anateta kanisa lako. Yeye haujateta lake, hapana. Lakini wewe unamuunga mkono anateta lako na unakaa pale. Mwambie mbona unaongea kwetu? Kwa sababu gani hujaongea ya kwenu? Bwana Yesu atusaidie sana. Tetea kanisa lako, kanisa lako. Mtu anatetea cha kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kuniambia bibi yangu ni mbaya nikubali. Sitakukubali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Tunabebana. Amina.
Ndakuuliza niambie ubaya kwa nini?
Tunabebana hadi mwisho.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ukimwambia yeye ni mbaya, umeniambia mimi ni mbaya.
Amina. Ndio.
Haujui kicho kitu.
Yeah.
Mtu akisema mlima wa Sinai ni kanisa mbaya, na wewe amekusema nda.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mtu akimtukana mchungaji wako, na wewe amekutukana.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usifikirie sema ananitukana mchungaji, na wewe amekutukana. Si watakuona? Chango cha miti si wanatuona kila siku. Baadaye picha zitaenda. Sasa ule tulitukana mtu na Yesu njoo ule kupa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na wewe amekutukana.
Amen.
Kumbe tuhakikishe kanisa letu limekomaa kwa jinsi tutakavyoliongelea nje, kwa jinsi tutakavyowaambia watu maneno mazuri, na watakuja kwa Bwana na Bwana atatufurahia. Na mtaona hapa tunapanuka, tunapanuka, watu watajiuliza vimetokea wapi, kwa sababu tumeelewa majukumu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutamuona hata Mungu, na Mungu atubariki.